Wakenya na nyie mmezidi, kila pale ukitembea TikTok ni Sifuna, Sifuna, Sifuna.
Sifuna is the talk of town.
My darling.
Ni kweli, manake Sifuna is the talk of town. Kila mtu anamzungumzia tu Sifuna, Sifuna. Kwani Sifuna ana nini?
No, because Sifuna is being
Sifuna, unamsikiza mwingine pia.
What do you think of Sifuna?
Wote ni Sifuna, Sifuna.
Wewe Sifuna,
Sifuna. Wewe unasikia jina nyingine pale ni Sifuna tu.
Sifuna.
Sifuna, Sifuna.
Mpaka ukikosea kuita jina unajipata umemtaja tu Sifuna. Yaani Sifuna na nini kweli?
Pia niko na Sifuna na ati Sifuna.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Watanzania wanashangaa.
Bwana e.
Watanzania wamebaki vinywa wazi, hawaelewi nini kinaendelea.
Hawaelewi kunafanyika nini.
They've been shocked, bro. Yani wanajiuliza kwani hawa, wajua wanasemaje? Wanasema Kenya sio nchi.
With everything that is going on.
Naam.
Mimi ni Sifuna, mimi ni Sifuna. If you know, you know. If you don't know, forget about it.
Kenya kuna mtu anaitwa Sifuna, mama ana nyomi nyomi, yani huko mkubwa alipo nadhani anapata headache sasa hivi. Cheki nyomi hilo. Sasa hapo sasa hivi slogan ni moja tu Kenya, tawe. Sema mkubwa, hiyo tawe yake mbona anaipiga kama suu ya Ronaldo au shabiki wa Ronaldo?
Ukabila, umaskini.
E bana, ana nyomi yani kiasi kwamba wameamua kumtangaza kwamba ndo rais sasa. Bana wewe.
Wacha tumkaribishe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Hey.
Haya, mkubwa huko alipo yana kipi cha kusema?
Mimi sijaanza campaign, wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo. Hawa nitawasambaratisha asubuhi na mapema.
Hakuna nchi yenye siasa ngumu duniani kama Kenya. Ya hata ukienda kumuuliza Mbowe Tundu Lissu, muulize mwanasiasa yoyote atakwambia pale ni nchi yenye siasa ngumu kuliko taifa lolote duniani. Duniani, sio Afrika.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Kwa sasa unajua kila mtu, iwe mtoto, mzee, shosho, guka, kila mtu sasa unasikia tu Sifuna, Sifuna, Sifuna. Everyone is talking about Sifuna. Unajua there's a time people walikuwa wanasema, oh, Sifuna anajulikana tu na mayouth, oh, Sifuna anajulikana tu na saa hii kila mtu, mpaka mama yangu ushago, mpaka shosho yangu anasema, hey, namu huyu Sifuna, yani everyone is talking about this guy and this thing is shocking Tanzanians. Tanzania wanajiuliza kwani huyu jamaa ako na nini? Like yani yeye anaongelelewa every, yani unaamka asubuhi ni Sifuna, unaenda kulala ni Sifuna, unakula lunch ni Sifuna, kabla yani every sasa ukiingia tu TikTok Sifuna, Sifuna, Sifuna. Sasa ukiingia YouTube huwezi kosa video za Sifuna ziko tu hapo, yani FYP yako lazima tukuletee Sifuna kwa sababu everyone is talking about this guy Sifuna, and this is something that Tanzanians are shocked. Unajua Tanzanians by the way vitu kama hizi hazitendekangi huko. Ah, no, no, no. Vitu kama hizi haziwezi tende. Wanashangaa. Wanashangaa all of a sudden there's a guy mwenye ni kijana mdogo lakini anaongelelewa left, right and center. Kijana mdogo tu sana, hata hajafikisha 50 years, hajafikisha 45, lakini wewe yako 42 pia si miaka kidogo. Anyways, but everyone is talking about this guy. So listen to others Tanzanians reaction about Sifuna, then we'll come back and talk more. Don't forget to support this YouTube channel. That is the deal.
Ni kina nani? Wakenya kule Kakamega wamejichangania, wamenunua mitandio, yani leso. Wameenda wamemtandikia rais wao wa Jamhuri ya Sita ambao wanaamini ni rais wao wa Jamhuri ya Sita Kenya. Wameenda wamemtandikia, yani asikanyage chini na viatu yake isichafuke. Wataki kiatu chake kichafuke kabisa, wamemtandikia. Na pia wamesemaje? Raundini wao wananunua rais. Ni wao wanamnunua rais na hela zao. Sio kununuliwa na mtu ati ambaye anataka rais. Wao ndio wananunua rais. He, ni mbaya kiasi hicho kule Kenya.
Kwani uchaguzi Kenya ni lini? Uchaguzi mkuu ni lini? Maana ndugu zangu, vituko mnavyo nyie, mna vituko vimezidi.
Uchaguzi mkuu ni lini? Maana najua uchaguzi ukishapita mambo yote yataisha. Ti kwanza Sifuna atakuwa president mpaka huko kwenu TZ. Sawa. Ila naomba nijue uchaguzi mkuu ni lini. Hapa katikati mmefanya vituko ndugu zangu mpaka sio poa. Tujulishane tu uchaguzi mkuu ni lini ili tujue vituko vinaisha lini.
Nilishawaambia kuna kitu ambacho kinapikwa na kuna kitu ambacho kinakuja na ni kimbunga. Kimbunga hichi kinakuja kufagia na kubadilisha usemi wa siasa za Kenya. Hichi kimbunga kinaongozwa na Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo pamoja na wengine. Sasa kwa ule mkutano ambao umeweza kuwa
Kikuja hapa Nakuru mambo yao itakuwa tatu.
Sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term.
Nyinyi hii one term haiwezi kuwapatia nafasi ya kwenda mbele.
Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio? Inamaanisha maliza uende.
Yaani sasa hivi ndio nimejua ni kwa nini Wakenya waogopi rais wao.
Mr. President, wewe unasemanga hatuna akili, ni wewe hauna akili.
Kumbe ni katiba ya Kenya inawachunga. Wakenya wanajua katiba sana, katiba inawalinda. Katiba ndio mlitengeneza nzuri nyie Wakenya, ndio inawalinda.
Sio baraza la CCM. Kataeni kutumika na CCM. Sisi ni Watanzania, sisi ni wananchi. Mnaowaona hapo mbele yenu ni wananchi ambao wamekuja bila kusombwa na gari lolote, bila kupewa pesa, na kama tutachangia tone tone hapa, basi wananchi hao hao ambao mlikuwa mnawakataza kufika kwenye mkutano huu ndio watakao tuchangia huu mkutano. Sasa nyinyi polisi, kupitia mkuu wenu wa polisi, tunalaani vikali vitendo kama hivyo. Lakini la pili, mnapoona Chadema tupo barabarani, tumekuja kuhubiri haki, tumekuja kuwasemea wananchi. Wananchi, mnajua haki zenu, mnafahamu kwamba kila mmoja wenu hapa ana haki ya kuishi, ana haki ya kuishi bila kubugudhiwa. Kila mmoja wenu ana haki ya kumiliki mali bila unyang'anyi, bila kubugudhiwa. Kila mmoja wenu hapa ana haki ya kuelimishwa. Sasa kile ambacho walikuwa wanakifanya polisi ni kinyume na katiba ya nchi. Sisi kama Chadema tumekuja kuhubiri hapa, tumekuja kuelimisha wananchi kuhusu haki zao, lakini pia kuhusu katiba. Ajenda namba moja ya Chadema ni katiba mpya. Ya pili ni Free Tundu Lissu. Ninaposema katiba mpya, mseme Free Tundu Lissu. Sasa wakati huu nataka niwasikie wanaume mkiitikia katiba mpya, katiba mpya. Wote mnafahamu kwamba mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lissu yupo gerezani kwa zaidi ya mwaka sasa, si ndio? Nyinyi mnaumia, hamuumii na hali hiyo? Mnaumia sana, si ndio? Kwa hiyo kwa dakika moja tutamdai mwenyekiti Tundu Antipas Lissu kwa kusema Lissu, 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 ili message imfikie Samia, message iwafikie hao wadhalimu chama tawala CCM. Haya, kwa dakika moja. Lissu, Lissu, Lissu. Kamera geuzeni. Lissu, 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 Lissu.
And by the way, slowly by slowly Sifuna is influencing Tanzanians. Nimeona kuna kadem pale Tanzania pia ameanza kusumbua Samia, ameanza kurusharusha tumaneno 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 kidogo kidogo Hivyo unajua hivyo ndio mambo inaanzanga. Hivyo ndio Sifuna alianza. Kwani alianza aje? Hivyo tu. But again sijui kama Tanzania wanaweza votia mwanamke tena, lakini again, but again ni hivyo tu. Umeona huyo dem pia ameanza kurushia Samia. And I hope nyinyi wa vijana wadogo, nyinyi watu wenye mnatuambia kina Sifuna, you guys. Nyinyi wenye mnatuambia hivyo tunawapenda hivyo, alafu tuwapatie hizo uongozi muanze kutuangusha. Itakuwa a very big disappointment. Kwa sababu you guys we leni ukijua tu venye tunawa trust. Be tu I hope tu. Mi kitu mimi nataka tu sana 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 ni hao viongozi wadogo hao wenye wanatusema wenye watatusaidia nini nini, wapate hiyo chance. Wakishapata hiyo chance ndio tuanze from there tutajudge politicians, kama tutajua tu politicians wote ni wabaya, mtu akishaingia huko ana change. But again hatujawapatia hiyo power. Mtu kama Sifuna manze, inafaa tu make sure amekuwa hiyo president. Amekuwa hiyo president, tuone akipata hiyo president yeye atafanya nini mpya. That's the question that is what people should do. Anyways, mimi ni Sifuna. Tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget like, don't forget support the channel. 3652967 is always my till number. See you in the next video.